Oh, karibuni sana. Leo nimeamua kutengeneza video hii ili nionyeshe namna nzuri ambavyo unaweza ukakata sabuni hii. Niko na donge la sabuni ya kuogea, sabuni tiba ambazo zinaweza zikaondoa mba, harara na chunusi na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo nilishatengeneza mkorogo wangu nikaweka kwenye umbo ukaganda. Kwa baada ya kuganda ndo nimeutoa na nataka nikate nipate vile vipande size. Na hivi hapa ni package au box ambalo sabuni yangu itakaa hapa. Baada ya kuikatakata nitaweka sabuni yangu katika muonekano huu hapo. Baada ya hapo nitaipeleka sokoni. Unaweza ukaiona hapo. Kwa sabuni yangu iko namna hiyo na jina kama hilo hapo linavyoonekana, Almasi. Kwa ndo sabuni ambayo tunaenda kuitengeneza leo. Kwa kama utakuwa interest basi tuwe pamoja mwanzo paka mwisho. Kwa hatua ya kwanza kabisa, ukitaka kukata sabuni yako lazima utengeneze vibao ambavyo vitakupa mwongozo wa kukata sabuni yako. Kwa hiyo mimi nitengeneza kibao kama hiki kurahisisha kazi. Ningeweza kutengeneza labda vipande vipande kama hivi, nitachukua muda mrefu zaidi, lakini kaona bora nichukue kile kipimo cha hiki kipande nikakizidisha mara 5 nikapata huu mche. Kwa baada ya kutoa miche kama hii, hatua itakayofuata maana yake nitatoa vile vipande vipande, nitagawanya huu mche kwa 5, maana nimeupigia hesabu kwamba huu mche sawa na vipande 5. Kwa hiyo nitagawanya kwa 5, nitatoa vile vipande, nitapaki huku. Kwa hiyo tuwe pamoja hapo. Kwa hatua ya kwanza uwe na hivi vibao. Uwe navyo kuanzia viwili. Kwa mfano mimi nao viwili tayari. Cha kwanza hiki hapa nimekipanga hapo na hiki hapa ni cha pili. Kwa hivi vibao utakuwa uvitumie wakati wa ukataji wa sabuni yako. Vile vile lazima uwe na hii kamba au mshipi kama inavyoonekana hii. Hii sasa ni kwa ajili ya kukatia. Wengine wanapenda kutumia nyuzi za viatu, lakini zile sio nzuri sana. Tumia kamba kama hii hapa kwa ajili ya kukata na miche yako itatoka kuwa mizuri kabisa. Kwa hiyo utakachokifanya, utapima ili donge lako ili ujue kwamba linatoa miche mingapi. Kwa mfano kama hapa mimi tayari nishalipima na nimeshajua kwamba nitapata miche ambayo haipungui 20 ya namna hii. Kwa hiyo kama nitatoa miche 20, maana yake ili kujua vipande vya hizi sabuni nitazidisha hiyo 20 mara 5. Kwa utapata kama vipande 100 vya hii sabuni. Kwa unaweza ukakokotoa pia ukajua labda malighafi ambayo umetumia ni kiasi gani, ili uweze kujua faida kabla hata hujakata donge lako la sabuni. Kwa hiyo unaenda kukata, na lakini kabla hujakata unapima, una uwezo wa kupima na ukajua. Mfano unaweza ukapanga hivi vibao hapa. Ukapanga 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hiyo unajua kabisa kwenye hii level ya juu itatoka vipande vitano, nini miche mitano kwenye layer ya juu. Sasa kama unapata vitano, maana yake unapanga na huku chini ili ujue kwamba inatoka kiasi gani. 1, 2, hii hapa niloshikilia, 3, 4. Kwa kuna layer ndogo itabaki juu. Sasa kama umepata 4, maana yake unachukua ile 5 unazidisha mara ngapi? Mara 4. Kwa unapata miche 20. Kwa kabla hujaanza ukataji wako, unaweza kuwa umeshajua tayari miche yako inatoka mingapi. Kwa hiyo unazidisha ile idadi ya miche, unazidisha kwa idadi ya vipande mara 5. Kwa hiyo 20 mara 5 100. Kwa hiyo sitapata pungufu ya 100 hizi sabuni zangu za kuogea au sabuni tiba. Kwa hiyo ninaanza moja kwa moja ukataji wangu. Kwa hiyo ninaweka hii hapa kwa ajili ya kuboost angalau sabuni yangu isianzie chini sana, kwa sababu chini hakuna level nzuri, basi nina boost na hii hapa ili niweze kupata level yangu nzuri. Baada ya hapo unaweka alama, unachukua kijiti aidha peni, unaweka alama kulingana na huu ubao. Huu ubao unautengeneza uwe size ya mche, yani ubao uwe size ya mche. Sasa ukiweka alama huku, kama una vibao vingine, una maana unaendelea kuchora zile alama zako namna hii, kama una vibao vingi. Lakini sasa mimi leo na viwili, kwa hiyo nitavitumia hivi hivi. Kwa hiyo ninaondoa hiki cha juu, ninakileta upande wa pili, ninakipanga kwenye line ya chini. Kwa hiyo vibao vinakuongoza kama kipimo.
Hata ukataji wa sabuni ya magadi unaweza ukafanya hivi hivi. Baada ya hapo, unachukua ule mshipi wako wa kukatia, unautandika kwenye ile line ambayo umeichora chini, unahakikisha kwamba pande zote mshipi umekaa sawa. Baada ya hapo, kwa upande huu wa pili huku ni kazi rahisi, unaweza ukafanya hata ukiwa umekaa. Kwa upande huu wa huku unaweka ubao kama huu, unagandamiza ule mshipi ili sabuni isije ikawa imepinda pinda au imetengeneza mawimbi, ili sabuni yako inyoke vizuri.